Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu tena kwa nafasi hii nzuri ya leo tena ambayo ametupatia. Nimeweza pia kuingia live, nitakuwa live Facebook, nitakuwa live TikTok. YouTube nimejaribu kuweka sawa mambo yangu, bado naweka sawa mitambo yangu. Nadhani kesho tutakuwa na live YouTube. Pia ikimpendeza Mungu tutakuwa na live pia Instagram. Bwana Yesu apewe sifa. Mbarikiwe sana wapenzi katika Kristo, maana hakika mmechagua fungu lililo jema, na hakika haitawapotea thawabu yake. Ukiwa kwa Kristo uko salama. Ukiamua kumuishia Kristo uko salama. Ukiamua kuwa na Kristo uko salama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Tunamshukuru Mungu ambaye yeye ndiye Alfa tena Omega. Yeye ndiye ambaye niko tena niko. Niko ambaye niko, yeye ambaye ndio kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Amen, amen. Bado tunaweka mambo sawa ili tuweze kuendelea na ibada yetu hii, tuweze kukumbushana kwa habari njema ya wokovu, habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyeacha enzi na mamlaka akaja duniani akaishi kama mwanadamu, akafa, akafufuka, akatupa neema ya kumuishia, akatupa neema ya kumpenda, akatuhesabia haki, tukawa na haki kwenye ufalme wake, ufalme wa kiroho, ufalme wa Mungu. Tuna haki kama watu tuliomwamini Kristo, lakini haki tutailinda kwa kuishi kadri ya huyu Yesu Kristo wa Nazareti alivyotuagiza tuishi. Maana maisha yana kanuni. Huwezi kusema kwa sababu umeokoka, upo ndani ya neema, Yesu alikufia msalabani, Yesu alimwaga damu, basi uishi tu unavyoona, ufanye tu unavyofanya. Sio kweli. Kila mahali kuna kanuni yake. Kila mahali kuna utaratibu wake na masharti yake, ili uweze kupata matokeo ya sehemu uliopo, ili uweze kupata matokeo ya ufalme uliopo, ni lazima ufanye kulingana na huo ufalme. Ni lazima uishi kulingana na maeneo na eneo hilo. Ni lazima uitii kanuni na taratibu za eneo hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla sijaendelea, naomba kwanza nimshukuru Mungu na pia tumualike Roho Mtakatifu atusaidie, kwa sababu yeye ndiyo mwalimu, ndiye mshauri, ndio kiongozi, ndio kila kitu kwetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninasema asante Mungu wetu na Baba yetu. Asante kwa upendo wako wa ajabu wa kuamua kumtoa mwanao Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aje afe msalabani, amwage damu, ateseke, apigwe, aumizwe, adhalilishwe, hatimaye afufuke kwa ajili ya kumnunulia watu wasiokuwa na mawaa, watu wasiokuwa na hatia mbele zako. Baba, utukuzwe Mungu wetu na Baba yetu kwa upendo huo na neema hiyo kuu ya ajabu uliotukirimia wanao. Haukutaka tuishi maisha ya tabu, maisha ya dhiki, maisha ya aibu. Ndio maana ukamtoa mwanao ili atubebee hiyo aibu yetu, atubebee hiyo fedheha yetu, ili tupate kuwa wana mbele zako tusiokuwa na hatia. Atuhesabie haki kwa damu yake ya thamani, tukapate kuhesabiwa haki kwa damu na kifo cha Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa upendo wako huo. Asante Yesu Kristo wa Nazareti, Simba wa kabila la Yuda, kwa kuamua kuacha enzi, mamlaka na utukufu wako mbinguni. Uje uishi kama mwanadamu, uonje dhiki na tabu za maisha ya mwanadamu, ili umkomboe mwanadamu kutoka kwenye hayo mateso na hizo dhiki na vifungo vyote vya yule mwovu adui, ili utuweke huru na tuwe huru kweli kweli. Asante Mungu wetu na Baba yetu, kwa sababu pia haukuona vema hata ulipofufuka na kupaa mbinguni tuache yatima.
Ukasema sitawaacha yatima bali nitawaletea Roho Mtakatifu atakayekaa nanyi daima, ambaye ni wewe mwenyewe katika utendaji wako, mfalme wa amani. Baba, tunakushukuru kwa upendo wako huo wa ajabu ulioamua kuwa pamoja nasi siku zote za maisha yetu. Utuongoze, utushauri, utufundishe, utukumbushe. Baba, utukuzwe na kuhimidiwa milele. Roho Mtakatifu, tunakualika maishani mwetu, tunakualika kwenye akili zetu, kwenye fahamu zetu, kwenye mioyo yetu. Roho Mtakatifu, tunakualika utawale kila kitu kwenye maisha yetu. Tunakupa access ya kila kitu. Utuongoze kwenye kila kitu, utusaidie kwenye kila kitu. Tusiwe sisi tunaoishi bali Kristo anaoishi ndani yetu. Tembea yetu, ongea yetu, kila kitu chetu ikawe wewe ndio ukatuongoze. Wewe ndio ukatuongoze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Nakabidhi na live hii muda na saa hii Bwana. Roho Mtakatifu, sema na kanisa lako la siku hizi za mwisho. Roho Mtakatifu, sema na watu wako, Mungu wetu na Baba yetu. Ninajua Roho Mtakatifu kuna mtu unamtafuta. Kuna mtu hutaki apotee wala aangamie. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana umetuletea wakati huu mzuri tuweze kukumbushana kwa habari ya safari hii ya kwenda mbinguni. Tusiuchukulie wokovu kimazoea, tusichukulie neema kimazoea. Tusione kwa sababu ni neema basi tunaweza tukaishi tunavyotaka tu. Tusione kwa sababu Yesu alikufa tunaweza tukaishi tunavyotaka tu. Sio kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tuongoze, Roho Mtakatifu tutetee, Roho Mtakatifu tupiganie, Roho Mtakatifu kaa nasi, Roho Mtakatifu tusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu tukiishi kama neno linavyosema ndivyo tutapata haki na tutapata yale matokeo ya wokovu wetu na matokeo ya kumjua huyu Yesu na matokeo ya kuwa Mkristo. Haina maana tunajiita Wakristo lakini tunaishi kama wapagani na tunateseka na kupigwa kama wapagani, kwa sababu adui anatuchezea tu kama anavyoweza anachezea mtoto anavyoweza anacheza danadana ya mpira, kwa sababu hatuko kwenye line. Tukiwa kwenye line, Roho Mtakatifu utatutetea, Roho Mtakatifu utatualati, ufalme wa Mungu utatupigania, majeshi ya malaika yatatupigania, kwa sababu tupo kwenye line. Na hichi ambacho tunakumbushana siku hii ya leo, tukiwa Wakristo tukapate matokeo na neema ya Ukristo wetu, tukapate faida ya kuwa Wakristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, fungua akili zetu, fungua mioyo yetu, fungua ufahamu wetu, tukapate kuelewa kile ambacho unatukumbusha na kutusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, ambaye aliacha enzi akafa msalabani kwa ajili yetu sisi wanadamu, ambaye alikubali mateso, kudhalilika, kuaibishwa ili atukomboe, atuweke huru. Lakini uhuru ambao sisi tunatakiwa tuelewe na tukubali, ndio tutapata matokeo ya huo uhuru, ndio tutapata matokeo na faida ya kifo chake pale Kalvari. Lakini tusipokuwa watii, tukaishi kama tunavyotaka, tukafanya tunavyotaka, hatuwezi kupata matokeo ya makusudi ya Yesu Kristo wa Nazareti kuacha enzi na kuja duniani. Ameacha enzi, ameacha ufalme, ameacha heshima, ameacha utukufu kwa ajili yetu sisi wanadamu. Tukisoma katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni upi? Tukimwamini Kristo, tukimwishia Kristo. Maana kumwamini Kristo ni hatua namba 1. Hatua namba 1 katika maisha ya muamini, katika maisha ya Mkristo ni kumwamini Kristo. Ukimwamini Kristo unapata haki, unapata identity, unapata mwelekeo. Yani watu tunakujua wewe ni wa upande upi. Oho, kwa hiyo umemwamini Kristo, kwa hiyo sasa wewe ni wa upande wa Kristo. Hiyo ni hatua namba 1. Lakini hii hatua namba 1 haina udogo, ina ukubwa sana, kwa sababu utapata vitu vinavyohusiana na eneo hilo. Utalindwa na Kristo, utatunzwa na Kristo, utahudumiwa na Kristo, na maisha yote yatakuwa, yani maisha yako, kwa sababu umejitambulisha wewe ni wa upande fulani kwa kumwamini Kristo, utapata neema za huo upande wa kumwamini huyo Kristo.
Lakini kuna process tena, maisha yanatakiwa yaendelee, kwamba umemwamini Kristo, it's okay. Mbingu imeshusha ulinzi, it's okay. Umeshushiwa baraka, it's okay. Lakini natakiwa uishi sasa kulingana na huyo Kristo ili upate kutimiza kanuni na taratibu, tuseme vigezo na masharti vya kuwa sasa Mkristo, vya kuwa sasa muamini. Maana ya Ukristo, Ukristo sio dini. Ukristo ni kumuishia Kristo. Na ndio maana watu wengi wana swali hili kwamba kwani Yesu alivyokuja duniani aliukuta Ukristo? Yesu hakuja duniani akaukuta Ukristo kwa sababu yeye ndiyo Kristo. Hakukuwa na dini ya Ukristo kwa sababu yeye ndiyo Kristo. Yesu hakuwa Mkristo kwa sababu yeye ndiye Kristo. Yeye ndiye Kristo. Kwa hiyo Yesu alivyokuja duniani hakuwa Mkristo na wala hakuukuta Ukristo na wala yeye hakuwa Mkristo na hatakuwa awe Mkristo kwa sababu yeye ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiye Kristo. Yeye ndiye Kristo. Yaani sisi ni Wakristo kwa sababu tunamfuata yeye Kristo. Sasa ili tupate manufaa ya kuwa Mkristo, yani manufaa ya ufalme wa Kristo, kwa sababu kama tunavyojua kwamba yeye ni mfalme, yeye anamiliki fedha na dhahabu ni mali yake, yeye anamiliki, amekabidhiwa enzi na mamlaka, amekabidhiwa kila kitu. Sasa ili tupate kupata matokeo ya huo ufalme wake, ni lazima sisi wa Kristo tuishi kama Kristo anavyotaka. Tuishi kama Kristo anavyotaka ili Kristo atuthibitishe kwamba sisi ni wake, tupate matokeo ya Ukristo wetu. Najua naongea neno gumu kidogo kwa watu wengi ambao hawaelewi. Wanafikiri Ukristo ni dini. Ukristo sio dini. Wanafikiri Kristo alivyokuja duniani aliukuta Ukristo. No, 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 no. Yeye ndiye Kristo. Yeye ndiye Kristo. Na yeye ndio maana akawa anasema yeye alivyokuja duniani alikuta dini ya Kiyahudi ambao walikuwa wanaabudu Jumamosi siku ya Sabato. Na ndio maana hata yeye alipokuja akasema yeye ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hiyo hata msabato kama unanisikiliza, lazima umwamini huyu Yesu, uwe Mkristo, umwishie Kristo ili kusudi upate neema na thawabu za Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Najua hapo ni pagumu kidogo, watu wengi hawaelewi kwa sababu watu wengi wanaishi kwa kukalili. Ukristo sio dini. Yesu ndiye Kristo. Sasa sisi lazima tuishi kama Kristo ili tuwe wa Kristo. Yaani maana ya kuwa mimi nikisema mimi ni Mkristo, maana mimi ni mali ya Kristo. Yaani mimi ni wa Kristo. Labda niseme hivi ndio nitaeleweka vizuri. Mimi Mkristo, mimi ni wa Kristo. Yaani mimi ni wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikisema mimi ni wa Yesu, yani hiyo nimejipa, yani nimejitambulisha yani. Maana ya kusema mimi ni Mkristo, nimejitambulisha kwamba mimi niko upande wa Kristo, mimi ni wa Kristo. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani, yeye hakuwa Mkristo, wala hakuukuta Ukristo, na wala Ukristo haukuwepo duniani kwa sababu Kristo alikuwa hajakuwepo. Kwa hiyo alipokuja yeye Kristo ambaye ndiyo Yesu Kristo wa Nazareti, huyu Yesu Kristo wa Nazareti huyu alipokuja hapa duniani baada ya kuishi sasa, akaanza huduma yake, akaanza kuwa watu waliomwamini, akaanza kuwafundisha waliomwamini. Hakuwa anatoka anaenda kumfundisha kila mtu. Waliomwamini ina maana waliokuwa Wakristo sasa. Hapo ndo Ukristo sasa ndo ulipokuwa unaanza, kwa sababu waliomwamini Kristo maana yake ndo Wakristo. Sasa hao Yesu ndo alikuwa anawafundisha namna gani waishi wapate kupata faida sasa ya kumwamini yeye. Kwa sababu ukimwamini Yesu, yani hiyo ni hatua kubwa sana na ni hatua namba moja, kwamba yoyote anayemwamini Yesu ataokoka. Yoyote anayemwamini Yesu hatahukumiwa. Number 1. Ukimwamini Yesu umetoka kwenye hukumu.
ya dhambi, hukumu ya mauti. Ukimwamini Yesu, kwa kumwamini Yesu unapewa haki ya kuwa mwana wa Mungu kwa kumwamini Yesu. Usipomwamini Yesu umekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hujamwamini mwana wa pekee wa Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea na watu ambao wameamua kwenda mbinguni, watu ambao wameamua kutoa maisha yao kwa Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, watu ambao wameamua kumwamini Kristo na kumwishia Kristo, watu ambao wamechagua fungu lililo jema la kumwamini Yesu Kristo wa Nazareth, simba wa kabila la Yuda. Ninaleta habari njema za wokovu, habari njema za kumwishia Kristo. Ninaposema habari njema za wokovu, mtu asinikoti tofauti kwamba ni lazima mtu labda sijui ubadilike, sijui unatembea. My dear friend, hatua number 1, unaweza ukawa popote ulipo, muamini Yesu kwa moyo wako wote, nguvu zako zote na roho yako yote. Mpende Mungu wako, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, nguvu zako zote na akili zako zote. Hatua number 1. Hatua number 2, ishi kama yeye anavyotaka. Umemaliza. Na utajuaje unaishi kama yeye anavyotaka? Yaani kuna vitu vingine ni simple tu. Hauna haja mtu aje kukwambia hapa unakosea, hapa sijui unachofanya sio vizuri, hapa sijui mtu uanze kusema watu wananihukumu, watu wanafanya nini. Atukuzwe huyu Yesu ambaye ametupa Roho Mtakatifu. Atukuzwe huyu Yesu ambaye ametupa dhamiri. Yaani we mwenyewe tu unavyoishi unajijua kwamba wewe uko upande gani, uko upande wa Yesu, uko upande wa shetani. Hakuna mtu asiyejua maovu, kila mtu anajua. Sasa ninachokuja kukumbushana leo, nipo bado kwenye introduction. Hata jana nilikuwa kwenye introduction kwa sababu ndo tunaanza kuingia live. Nilikuwa jana nimetoa introduction kwa sehemu na leo tupo kwenye introduction bado. Tutaanza rasmi somo letu rasmi ikimpendeza Mungu, nadhani kama siku 3 4 tuna mitambo yangu naiweka sawa ili niwe naingia live kote YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, tupate kuelewa habari ya huyu Yesu Kristo Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Tupate kutambua yeye anataka nini, tuishije, tufanyeje, tuweje ili tuwe kama vile walivyokuwa wanafunzi wa Yesu. Tukisoma Biblia, mimi nikisoma Mwanzo mpaka nikisoma Mathayo, Marko, Luka, Yohana, ninaangalia jinsi Yesu alivyokuwa anawafundisha wale watu waliokuwa wanamwamini. Nikija kusoma tena Agano hili Jipya lote, wanafunzi wa Yesu walivyokuwa wanaishi, ninagundua kwamba wenzetu waliishi tofauti sana na vile sisi tunavyoishi. Walikuwa kwenye neema kama vile sisi tulivyo kwenye neema. Walikuwa kwenye neema, ndio maana hata Paulo anasema, je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu neema ipo? Je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu neema ipo? Kwa sababu Yesu alikufa akamwaga damu pale msalabani. Eti tuendelee kuishi tu whatever tunavyoishi, yani tuishi tu, tutembee tu. It's fine. Ukiishi tu, ukitembea tu, utakuwa wa kawaida na utaishi maisha ya kawaida sana. Shetani atakupiga, magonjwa yatakupiga, dhiki, tabu, mateso vitakupiga. Kila kitu kama kinavyompata mpagani kitakupata wewe sawa sawa. Lakini hakika mwana wa Mungu, nataka nikuhakikishie, ukiishi kama Kristo anavyosema, tuna ahadi nyingi. Ametupa mamlaka katika Luka 10:19 kwamba tumepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na kuharibu nguvu zote za mwovu adui, na hakuna chochote kitakachotudhuru. Mamlaka hiyo utaipata wapi? Ukiwa unafanya dhambi, ukiwa unaishi kama mpagani anavyoishi, kwa sababu tu umemwamini tu, huishi kama anavyotaka. No. Ulimwengu wa roho ni halisi. Ulimwengu wa roho ni halisi. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka mwanadamu tukumbushane hapa, tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Laiti tungejua wale wa upande mwingine, wa upande wa shetani walivyo bize kufanya kazi zao, walivyo bize kwanza wale wanatii kwa lazima. Wale wasipotii wanauawa. Sisi huku kwa sababu Kristo baba yetu ni wa neema, ni wa rehema, ni wa upendo. Lakini tusiishi sasa na sisi tukamchukulia kama nani, ni kwa sala yetu sisi wenyewe. Ni kwa sala yetu sisi wenyewe, kwa sababu kadri tunavyoishi kama Yesu anavyotaka, ndivyo ulimwengu wa leo unavyotutambua na kutuogopa na kutuona kwamba kumbe sisi tunajitambua. Hawezi katokea vitu vinakuja kama vinavyombabaisha mpagani ndio vinakuja kutubabaisha na sisi tunaomwamini Kristo. No.
Mathayo 16 anasema ukimwamini huyu Yesu, tukimwamini huyu Yesu, maana yake tukiishi kama vile yeye Yesu anavyotaka, tutakunywa vitu vya kufisha havitatudhuru. Tutaweka mikono ya wagonjwa watapata afya, it's okay. Mapepo ndo kama yani hayatatusogelea yani. Wewe mtu yupo kanisani miaka na miaka na mapepo. How? How? Yaani mapepo how? Mapepo yanakutumia how yani? Na usipokaa sawa, shetani alivyo mpumbavu, alivyokuwa hana adabu. Unaweza ukawa upo kanisani sasa akakuona wewe sasa ndo akufanya ulichafue lile kanisa na watu wote wakawa wanafarakana kwa sababu yako wewe. Watu wakaikosa mbingu kwa sababu ya mtu mmoja ambaye hujaamua kusimama vizuri na Mungu, ameona kama anaweza akakutumia wewe kama gari bovu. Na shetani usipokaa vizuri anakutumia kama gari bovu na anakuendesha kweli kweli na anakuchezea kama vile mtu anavyocheza mpira, anavyocheza danadana. Shetani hana adabu kabisa. Anaweza kukuchezea na utu uzima mtu unaweza ukawa nao na heshima yako unaweza ukawa nayo, na akakuendesha na akakuchafua na ukabaki unashangaa. Kashangaa mtu mzima ukawa ni msengenyaji wa ajabu. Unafanya mambo ya ajabu mpaka wewe mwenyewe unajishangaa. Yaani ukikaa mwenyewe ukitulia unajiuliza, hivi mimi ni vipi yani? Na upo kanisani. Hiyo ni uchungu sana. Hiyo ni uchungu sana. Hiyo ni uchungu sana. Usipojitambua shetani anakuchezea kama gari bovu. Utaingia kanisani kwa mazoea. Utaingia kanisani kama unaenda tu kutembea, kama unaenda tu sehemu ya paki kufanya hivi. No, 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 no. Lazima ujitambue. Na kujitambua ni mtu binafsi. Ni mtu binafsi. Yaani mtu binafsi. Sio lazima mtu aje akuhubirie kwamba mama fulani fulani bwana unajua wewe umeokoka bwana, hebu acha umbea. No. Wewe unamweka kabisa, unajua masengenyo hayafai. Unajua kabisa, manake maandiko unayajua kwamba imeandikwa ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza kikawasha moto mkubwa sana, kikaua roho nyingi. Kwa nini adui akutumie tu hivi bila sababu na upo kanisani? Mimi naongea na watu ambao wameamua kumwamini Kristo. Naongea na waamini walioamua kwenda mbinguni. Tuishi kama Kristo anavyotaka ili tupate matokeo ya Ukristo wetu. Na hata mtu ambaye bado hajampa Yesu maisha wala hujamwamini Yesu, tunakukaribisha kwa Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Maana alikufa msalabani, alimwaga damu kwa ajili ya mwenye dhambi. Yeye hamuhitaji mwenye afya. Amesema mwenye afya hamuhitaji daktari bali mgonjwa. Alikuja kwa ajili ya mwenye dhambi. Haijalishi upo kwenye wakati gani. Haijalishi upo kwenye wakati gani. Haijalishi unaishije. Haijalishi ipoje. Ukija kwa Yesu anakubadilisha, unakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu atukuzwe. My dear friend, sija kukaribisha kwenye live. Kama ukiona haujalizika na ninayokuambia, it's okay. Unaweza ukaendelea tu na safari, okay? Wala usije kwa ajili ya kutukana kwenye live. No, no, no. Hapa tunaongea kwa ajili ya watu walioamua kwenda mbinguni. Mimi naongea na watu walioamua kwenda mbinguni. Watu walioamua kumuishia Kristo. Watu walioamua kumuishia Kristo. Watu walioamua kwenda mbinguni. Kila mtu duniani hapa ameletwa kwa kusudi maalum, my dear friend. Tumekuja kwa kusudi maalum duniani, hatujazaliwa tu. Sione mtu anaishi duniani ukafikiri mtu amezaliwa tu. Hajazaliwa tu, sijazaliwa tu. Mimi ni mtoto wa Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda. Sijajipa hilo jina. I know what I'm doing. Kwa hiyo wala usije ukafikiria kwamba sijui kuna nini ni nini. Ah, no, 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 no. Tunahubiri injili ya Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda. Tunataka watu wajitambue. Watu wajue nini maana ya Ukristo. Yesu alimaanisha nini? Alimaanisha nini Yesu alipoacha enzi na kuja duniani kutukomboa? Anataka tuishije? Anataka tufanyeje? Anataka tuishije ili tuweze kupata matokeo ya huo Ukristo wetu? Naongea na watu walioamua kumwamini Yesu Kristo wa Nazareti. Kama hujaamua kumwamini unaendelea na shida zako, it's okay.
Hata Yesu alipokuwa anawaombea watu katika Yohana 17, alisema anawaombea hao ulionipa, siombee ulimwengu. Alituombea sisi tu ambao ni mali ya Kristo. Tunaongea na kanisa la Mungu ambao ni watu wa Kristo, ni mali ya Kristo, asiwepo wapotea hata mmoja kwa kukosa tu maarifa. Ndio maana Roho Mtakatifu anatusaidia kutukumbusha, kutuletea maarifa, kutuelewesha ili tuweze kuishi kama Kristo anavyotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Tunaleta habari za Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, yeye ambaye ndiye Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, yeye ambaye aliacha enzi na utukufu wake mbinguni akaja duniani kwa ajili ya kukomboa mwanadamu. Tunaongea habari za Yesu Kristo wa Nazareti, yeye ambaye ndiye mmiliki wa dunia, yeye ndiye wa kila kitu, kila goti linapigwa mbele zake. Tunaongea habari za Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Tunaongea habari za Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, ambaye ndiye niko ambaye niko. Tupo kwenye introduction tu kwa sababu tunaweka sawa mitambo yetu. Kwa neema ya Kristo tutaanza rasmi kabisa somo letu, namna gani tuishi tukiwa kama Wakristo, namna gani tuenende tukiwa kama Wakristo, ili tukawe ni barua zisomekwazo na watu, kwa sababu kwa matendo yetu, kwa tabia zetu, kwa muonekano yetu tutawavuta na watu ambao hawajamwamini Kristo wamwamini Kristo, kwa sababu watajua kumbe kwa Kristo huku kuna utofauti. Lakini saa hizi inasikitisha sana kwa sababu tunaishi kama wapagani wanavyoishi. Ukimwangalia Mkristo, ukimwangalia mpagani, ongea yake, tembea yake, ishi yake, sawa sawa. Nani atashawishwa kwa mwenzie? Bwana Yesu apewe sifa. Tunaongea na watu walioamua kumfuata Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda. Tunaongea na watu walioamua kutoa maisha yao kwa ajili ya Kristo. Tunaongea na watu ambao wameamua kwa akili zao na mioyo yao kumpenda huyu Yesu Kristo wa Nazareti, kuishi kama ambavyo yeye anataka, ndio tunachokumbushana. Kutenda yale ambayo yanatupasa ndio tunachokumbushana, ili tupate matokeo ya huo Ukristo wetu, tupate matokeo ya kuwa kwa Kristo. Tukiwa kwa Kristo sisi ni untouchable. Asiyejua anaweza akaongea, lakini mimi naongea nikiwa na kuhakikishia, nikiwa najua. Unajua mtu mpaka Yesu akimwandaa akimfikisha mahali, amemwandaa kwa mengi na amemfundisha mengi, na ndio maana nakuja na confidence, nina ujasiri, ninakwambia kitu ambacho nime experience, sio kitu ambacho ninakisikia. Ni kama vile ambavyo mtu ungeenda moja kwa moja kwa Daniel ukamuuliza Daniel kwamba huyu Mungu wa Israeli, je, anaweza kukuokoa katika jaribu fulani? Anaweza kukuokoa katika moto? Atakwambia, my dear friend, nilidumbukizwa katika moto na sikuteketea. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda kwa Ibrahimu ukamuuliza Baba Abraham, hivi huyu Mungu wa Israeli, huyu Yesu Kristo wa Nazareti, nimekaa miaka sijui 20, 30 sijapata mtoto, je, anaweza kunisaidia? Kwa sababu ame experience, atakwambia my dear friend, nilikuwa na miaka 100 na nikazaa mwana. Ukienda kwa Daudi ambaye amepita kwenye mengi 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 sana, ndio maana yeye muda wote alikaa anamtukuza Mungu, kinywa chake chote kilijaa sifa na shukrani kwa Mungu. Ukamuuliza kwamba huyu Mungu wa Israeli, huyu Yesu Kristo wa Nazareti anaweza kukusaidia, atakwambia my dear friend, nilipita kwenye bonde la uvuli wa mauti akanivusha. Atakwambia my dear friend, amenitendea mengi ambayo sikuwahi kutarajia. Ndio maana mtu yoyote ambaye Mungu amemweka kwa kusudi maalum huwa anamuandaa kwa kazi maalum, anakuwa Atukuzwe huyu Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Yeye ambaye ni baba wa mababa, ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Atukuzwe mwamba wetu, tumaini letu na kimbilio letu. Kwa kifo chake pale msalabani ametustahilisha, tumekuwa tunastahili, tumekuwa na haki, Tumekuwa na mamlaka, tumekuwa na uweza, tumekuwa na nguvu. Mwana wa Mungu, usijidharau. Una mamlaka iliyo kubwa mno. Una nguvu iliyo kubwa mno. Adui anajua, shetani na mapembe yake anajua, na ndio maana hawezi kukusogelea kirahisi. Kwa kumwamini tu Kristo, una nguvu na mamlaka ya ajabu sana. Sasa kinachotakiwa, fanya yale ambayo Kristo amekuagiza ili kusudi upate matokeo ya Ukristo wako, ili kusudi tupate matokeo ya neema na baraka ambazo Kristo ametuhakikishia, kwa sababu kila kitu unachokiona kina kanuni. Hata kuishi tu, mimi ni Mtanzania, hata kuishi tu Tanzania huwezi kusema utaishi tu holela unavyotaka. No, no, no. Kuna kanuni na sheria ya kuwa Mtanzania. Nimetimiza vigezo na masharti vyote vya kuwa Mtanzania, ni Mtanzania halisi, lakini sasa lazima niishi kama Tanzania yangu inavyonitaka niishi. Nikitoka nje ya hapo nitagombana na wenye mamlaka, nitagombana na mamlaka yangu, japo ni haki yangu mimi kama Mtanzania, kwa sababu mimi ni Mtanzania halisi. Lakini haimaanishi kwa sababu ni Mtanzania halisi basi nifanye tu mambo ambayo eti hata serikali yangu ya Tanzania imezuia mimi nifanye. No, my dear friend. Sasa kama tu kwenye kanuni ya maisha ya kawaida kuna kanuni na taratibu, na hata kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ufalme wetu sisi wa Kristo Yesu kuna kanuni na sheria na taratibu, ili tukizifuata hizo, tukiziishi hizo, tutapata matokeo sasa halisi ya Ukristo wetu. Hatutaishi kwa kubahatisha. Hatutaishi kwa kubahatisha. Tutakuwa tunaishi kwa kumaanisha, kwa sababu tumeishi kwa kanuni zinazotakikana kuzifuata kwenye huu ufalme wetu wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bado tupo kwenye introduction tu, hatujaanza rasmi somo letu. Tutafundishana mambo mbalimbali. Tutafundishana kwamba Yesu mwenyewe aliishije. Tutakuja kuona kwamba hata sisi anataka tuishije, ili tutakavyoishi hivyo hata watu wa nje watatutambua kwamba hakika sisi tumeamua kumfuata huyu Yesu. Hakika sisi ni wanafunzi wa Yesu. Hakika sisi tumezivaa chapa za Yesu. Hakika sisi tunatembea kama vile Yesu alivyotembea. Na ndio maana unakuta hata wenzetu wanafunzi wa Yesu walivyokuwa wanaishi na Yesu, si kwa sababu walifanana mavazi. Walipotaka hata kumkamata Yesu ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu Yesu alifanana na wanafunzi wake mpaka kuongea. It means mpaka tabia. Mpaka tabia. Aliwajua waliokuwa wema, akamjua na hata huyo Yuda wake aliyejua atamsaliti. Hiyo ni sehemu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kila kitu kipo kwa kanuni, kipo kwa sheria, kipo kwa utaratibu. Kwa hiyo hata kwenye safari yetu sisi hii ya wokovu tuna utaratibu kulingana na neno la Mungu. Usitoke nje ya neno. Ukiona unafanya jambo lolote ambalo halisapotiwi na neno la Mungu, halisapotiwi na Biblia, ujue uko nje ya kanuni ya Ukristo, ya Yesu Kristo wa Nazareti, Simba wa kabila la Yuda. Lazima ujue Yesu alisema nini, tujifunze. Amesema njoni kwangu, jifunzeni kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tujifunze kwa Yesu kwa kuwa yeye ni mnyenyekevu na mpole. Na tujifunze, yani point yangu ni tujifunze kwa Yesu. Tusijifunze kwa Musa, tusijifunze kwa nani, tujifunze kwa Yesu. Yesu aliishije? Yesu aliishije? Yesu alisemaje? Amezungumza kila kitu kwenye Sabato. Yesu alisema yeye ndio Bwana wa Sabato. Final. Yeye ndio mwenye mbingu. Yesu ndio njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa njia yake. Yeye ndio mwenye mbingu. Kasema yeye ndio Bwana wa Sabato. Sasa jiulize, Yesu alifanyaje? Aliishije? Bwana Yesu apewe sifa. Tunaomwamini Kristo, tusome neno. Tusome neno, tusome yeye mwenyewe. Maanake ninaposema mimi ni Mkristo, Maana yake mimi namfuata Kristo. Sasa huyo ninayemfuata ni lazima nijifunze kwake, yeye anataka nini, aliishije, hataki nini, ananielekezaje, anataka nifanyeje ili ni urithi huo ufalme wake, kwa sababu yeye ndio njia na ukweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yake. Bila yeye Yesu hufiki mbinguni. Bila kufanya yale ya Yesu mbingu utaisikilizia bombani. Na bila kufanya ya Yesu, ndugu yangu, utapigika duniani na motoni utakwenda. Lakini kukiishi kama Yesu anavyosema, amesema duniani mara 100 kisha uzima wa milele. Yaani hapo hakuna shortcut. Tahangaika bure tu, tateseka bure tu, tahangaika, takimbizana kwenye mafuta ya upako, makeki ya upako kama mganga wa kienyeji, shida, tabu, mateso havita kuachilia kwa sababu umetoka kwenye reli. Utapata manufaa ya muda mfupi sana ambayo hayatakusaidia. Hayatakusaidia. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Tunauishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Lazima kujitambua. Usiishi tu. Usiishi tu kama mwingine anavyoishi. Usiishi tu ili uwe wa kawaida. Maana utakuwa wa kawaida kama mwingine alivyo wa kawaida. Ishi kama Yesu anavyotaka. Umeamua kuwa Mkristo. Thank God for that. Hiyo ni neema kubwa mno. Sasa umeshajua kwamba mimi sasa njia niliyoichagua ni hii. Katika hii njia niliyoichagua sasa nijifunze kanuni na sheria na taratibu. Huyu sasa mwenye hapa Yesu mwenyewe anasemaje? Yaani huyu Yesu sasa anasemaje? Ananitaka mimi nifanye nini? Hapendi nini? Kama tu hata kwenye mahusiano tu ya kawaida tu haya, mtu akishaamua kuwa na mtu, anaanza kujifunza huyu mtu anataka nini, hataki nini, aache nini ili apate kumfurahisha huyu, afanye nini ili apate kumfurahisha huyu. Katika safari ya wokovu ni lazima kuna vitu utaviacha, my dear friend, whether you like or not. Kuna vitu ni lazima uviache. Na sometimes kuna watu ni lazima uwaache ili safari yako ya wokovu ipate kuendelea. Safari yako wewe na Kristo ipate kuendelea. Lakini ukisema kwamba umekuja kwa Kristo na unang'ang'ania yale maisha yako ya mwanzo uliyokuwa nayo, habari ya ulikuwaje before kumwamini Kristo is none of your business. Hayo achana nayo, Yesu alishayamaliza. Yaani wewe ulivyokuwa, sijui ulikuwaje, ulikuwaje, ulikuwaje kabla hujaamua kuja kwa Yesu, hayo nyuma. Sasa hapa ulipokuwa, ulipoanza maisha, safari upya, ukurasa mpya wa maisha hapa sasa. Inatakiwa sasa uangalie, oh, nilikuwa na weakness 1, 2, 3, 4, 5, 6 kabla sijamwamini Kristo. Baada ya kumwamini Kristo, hiki Kristo hataki, cancel, weka pembeni. Hiki Kristo hataki, weka pembeni. Hiki Kristo hataki, weka pembeni. Hata kama kuna baadhi ya vitu vingine vitakufanya uchukue muda kuviacha, lakini hakikisha unavifanyia kazi. Ulimwengu wa roho ni halisi. Ulimwengu wa roho ni halisi. Sio kwamba tunavyoviona, tunavyovisikia eti tunasikia hadithi, ni halisi. Ulimwengu wa roho ni halisi. Kama unaamini shetani yupo, na ambao watu wengi ndio wanamuamini. Watu wengi sana wanajidanganya kwamba wanamwamini Mungu, ni waongo wakubwa. Kwa sababu huyo huyo mtu anaumwa, let's say ana shida labda fulani, anasema yeye maisha yake yote anamwamini Mungu. Ukimwambia sasa, bwana, shida yako hii inatakiwa twende kwenye maombi, kwa sababu bila maombi hapa mambo yatakuwa magumu. Anakuambia, yani usoni atakwambia sawa, lakini yeye moyoni mwake anasema bora aende kwa mganga wa kienyeji. Sasa maana yake ni kwamba ameonyesha kwa moyo wake kwamba yeye anayemwamini ni shetani, sio Mungu. Tukija tukiwaambia watu kwamba Mungu anabariki, Mungu anabadilisha maisha, Mungu anaweza akakufanya ukawa yani tofauti na vile ambavyo watu walikutarajia, moyoni anakuambia we, sio Mungu huyu tunayemjua. Yani mimi nabaki nashangaa. Maana yake yani watu asilimia kubwa sana unamwamini shetani pasipo kuwao kujielewa, unajua. Yani wanampa shetani mamlaka na nguvu ambazo hana. Shetani ni useless tu.
Ni useless, narudia tena ni useless, na ananijua kwamba namjua na namtaja ni useless. Shetani ni takataka tu, hana nguvu ya aina yoyote, wala hana mamlaka ya aina yoyote, hana uwezo wa kubariki, hana uwezo wa kulaani, hana uwezo wa kuuisha, hajaumba chochote, ameumbwa, yuko chini ya mamlaka. Rindarabashandarabokorabasaika. Shetani yuko chini ya mamlaka. Yuko chini ya mamlaka. Yuko chini, anatetemeka, anatii sheria. Alafu wewe kwa moyo wako wote eti unamwamini. Nonsense. Kinachotia uchungu sasa saizi hata watu wa makanisani sasa. Mtu yupo kwenye yani watu wa makanisani saizi ndio kinachoniuma, kinachoniuma. Kinachoniuma. Unampa shetani nguvu ambayo hana, uwezo ambao hana. Niambie aliumba nini? Hata yeye angeshuka hapa niambie aliumba nini? Hata sisimizi hajai kuumba. Anamiliki nini? Anamiliki nini? Cha kutaka kutesa watu. Watu watoke kwa Kristo ambaye ndio Alpha tena Omega, ndio creator aliyeumba vitu vyote vilivyomo jumlisha shetani. Huyu Yesu kaumba vitu vyote vilivyomo jumlisha shetani. Yuko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo wa Nazareth, Simba wa kabila la Yuda. Vitu vingine mpaka watu tuhubiri injili ngumu, lakini watu hawaelewi. Tukiwaambia ukikaa kwa Yesu, ukikaa kwenye line, shetani ni mwongo tu, anatumiaga triki tu. Yaani shetani anatumiaga triki tu. Hana chochote anachokifanya. Yaani anatumia mbinu za kutaka kudanganya danganya watu. Ukija kwa kama aliweza kwenda hata kwa Yesu mwenyewe akamwambia akija kwake akimsujudia atampa mali. Sasa amsujudia ampe mali, mali zenyewe anazo. Amejibebesha tu mamlaka. Amejimilikisha vitu ambavyo ni milki yetu sisi wana wa ufalme. Kwa sababu fedha, kama fedha na dhahabu ni mali ya babangu, manake ni mali yangu. Manake ni mali yangu. Sina haja. Ndio hichi kinachonitia uchungu. Watu wako makanisani wamechoka, wanateseka. Mpaka watu wanaogopa kuingia makanisani. Yaani mimi niokoke nikawe maskini kama fulani. Mimi nimwamini Yesu nikawe na dhiki na tabu kama fulani. No, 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 my dear friend. Haijaandikwa iwe hivyo. Wala haijaletwa iwe hivyo. Wala haimaanishwi hivyo. Wala Yesu hakufa msalabani iwe hivyo. Lakini sisi kwa sababu hatujitambui, hatujielewi, tunaishi tu, hatueleweki, ndo hapo tunapokuja kukumbana na mambo ambayo hata walio nje wapagani wakituangalia wanabaki wametoa macho, wanatushangaa. Wanasema kama wa kwa Yesu wako hivi, haya inakuwa leo hii mtu hata akichukua tu Biblia anaenda kuhubiri nje, mtu anakuambia unataka sadaka, anakuambia na shida na sadaka yako nani? Fedha na dhahabu ni mali ya babangu. Definitely ni mali yangu. Whether you like or not, I will never beg for bread. Na hiyo nilishaweka kwenye maisha yangu, sitateseka kwenye maisha yangu. Kwa sababu Yesu aliteseka ili mimi ni enjoy maisha. Taishi maisha ya kawaida. Lakini sio kushetani achezee chezee watu, achezee chezee watu, achezee chezee tu danadana, apiga piga watu mpira danadana. No, I reject it in Jesus mighty name. Lazima tujitambue. Na anafanya hivyo makusudi. Anafanya hivyo makusudi. Yaani unapokuwa umeamua kumfuata Yesu, hatua ya kwanza. Alafu hatua ya pili sasa, ukianza kuishi kimazoea sasa, usipoishi kama vile ambavyo inatakiwa iwe sasa, sasa ndo anakuja huyu mharibu sasa. Anakuminyia vitu vyako, anakuminyia mambo yako, anakuminyia uchumi wako, anakuminyia hivi, ili kusudi yeye akiamini kwamba akifanya hayo yote unaweza ukaenda kutafuta solution ambayo utatafuta solution kwa yeye powerless. Nonsense. Hapa tunasonga mbele. Tutaeleweshana, tutakumbushana, tutasaidiana. Na ndio maana ukiangalia hata kanisa la mwanzo lile wenzetu walivyoishi baada ya Yesu kuwa amepaa kwenda mbinguni, waliishi kwa umoja, kwa upendo kama kanisa. Mtu akiwa amekwama walimsaidia, mtu akiwa na shida walimsaidia ili kuweza kuondoa yani hivyo vitu ambavyo adui anaweza kaleta, kama utafikia anataka kumminya mtu ili amrudishe mtu, amtoe mtu kwenye line. Mtu unakuta alikuwa na kazi yake nzuri. Sasa kwa sababu hajasimama pia hawezi kuisekiwa ile kazi yake, hawezi kujisekiwa kufanya chochote, hawezi kuwa na maombi ya kusema kwamba atafanya hivi, atafanya vile. Unakuta uchumi umepigwa, kazi imepigwa, kila kitu, amefika mahali mtu hata ile tu kula imekuwa ni ngumu.
Sasa hapo ndio watu wanapoanza kuona kwamba we, yani mimi niokoke, mimi niende kwa Yesu, mimi nikawe maskini kama fulani. Nakwambia my dear friend, kwa Yesu sio maskini, ila ukiishi kwenye line. Nimesoma Mwanzo mpaka Ufunuo, sijaona aliyokuwa vizuri na Yesu akawa maskini. Nimesoma Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo bila kuruka mstari hata mmoja. Sijaona aliyemwamini Mungu kwa 100% akawa maskini, akawa na tabu, akawa na dhiki. Sijakataa. Majaribu ya kututhibitisha yanaweza yakapita. Hiyo ni sehemu ya maisha. Lakini kwa sababu tunaye Kristo anayetushindia, tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakumbushana kwa habari za Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ambaye ndiye Alfa tena Omega. Yeye ambaye ndiye mwanzo tena mwisho. Yeye ambaye ndiye niko ambaye niko. Yeye ambaye ndio mmiliki wa dunia na kila kitu. Anamiliki mbingu, anamiliki dunia, anamiliki na kuzimu. Na ndio maana alivyoshuka kuzimu, alinyang'anya funguo za mamlaka. Rinda rabashanda raboko rabasaika. Tunaongea habari za mwanaume wa wanaume, huyu Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, ambaye yeye aliacha enzi na vitu vyote mbinguni kwa ajili ya kuja kumwaga damu na kufa msalabani ili amkomboe mwanadamu kwa damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, damu iliyoshinda damu zote, damu za wanyama wa aina zote, damu za kafara za aina zote, damu za aina zote, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Na ndio maana tuna ujasiri na tuna nguvu na tunajielewa tunapoitamka hii damu ya Yesu. Hata kama mtu yupo kwenye shida ya aina gani, shetani amemfunga kwa kiwango gani, tunamfungua huyo mtu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Manake damu ya Yesu ni damu ya thamani kuliko damu yoyote. Hata kama shetani akiinuka kwamba anamdai huyu mtu sijui, tunamlipa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rindarabashanda rabokorabasaika. Tumeamua, tumeamua, tumeamua tutalikumbusha kanisa. Hatuna mchezo na habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa kanisa linachezewa vya kutosha sana. Usipokaa vizuri na huyu Yesu, usipomtii na kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari, utakuwa hauna utofauti na mganga wa kienyeji. Utabebeshwa misalaba na vitu vingi sana ambavyo havipo. Watakubebesha sijui machumvi ya upako, sijui makeki ya upako, sijui mafuta ya upako, sijui manini ya upako, makolokolo kibao. Lakini cha muhimu Mkristo, ninachotaka nikwambie ni jina la Yesu na damu ya Yesu. Vibebe hivyo. Vibebe hivyo kila mahali unapokuwepo. Ukiwa kwenye changamoto ya aina yoyote, tumia hivyo. Yesu aliacha enzi na mamlaka kwa ajili yako. Aliacha enzi na mamlaka. Ametupa jina lipitalo majina yote. Kwa jina hilo kila goti linapigwa, Wafilipi 2:11. Nipo kwenye introduction tu ndio mnakuta siangai, sisomi sana maandiko. Sijaanza kusoma sana maandiko. Tupo kwenye introduction tu. Lakini tutafungua Biblia kipengele kwa kipengele. Tutafungua neno, tutasoma kipengele kwa kipengele. Tutaona Yesu anataka nini. Aliwaambia nini watu waliomwamini. Alikuwa haongei na ilimradi watu tu. Alikuwa anaongea na watu wanaomwamini. Na watu wakaendelea kumwamini. Huku yeye anaendelea kuongea na waamini. Maana haina haja, haina maana tunaenda kuhangaika kutafuta watu ambao hawajamwamini Kristo huko wamwamini Kristo, wakati watu walioko ndani ya Kristo wenyewe hawaishi kama Kristo anavyosema. Hawaelewi hata Kristo anasema nini, anataka nini, hataki nini. Hawana hata shida ya kujifunza, hata ile moyo tu wa kuhangaika tu kwamba basi mtu nijifunze huyu Kristo niliyemwamini na kumfuata anataka nini. Bwana Yesu apewe sifa. Atukuzwe huyu Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, ambaye alimwaga damu na kufa msalabani kwa ajili ya mwanadamu, ili amnunulie Baba watu wasiokuwa na mawaa, watu wasiokuwa na hatia, watu ambao wataupendeza moyo wa huyu Mungu wetu na Baba yetu. Rindarabashanda rabokorabasai kandarabokorabasi. Roho Mtakatifu utukuzwe kwa sababu uko na sisi siku zote za maisha yetu, ili kuweza kutukumbusha na kutufundisha haya, Ili tuishi kama vile Kristo anavyosema, ili tuenende kama vile Kristo anavyosema, ili tufanye kama vile Kristo anavyosema. Ndivyo ambavyo hata watu wasiomwamini Kristo watatoka nje na kuja kumwamini Kristo, kwa sababu wataona hakika huku kwa Kristo kuna maisha ya tofauti. Kuna maisha ya tofauti, na ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo, my dear friend, whether you know or not. Hii ndivyo ilivyo. Ukimwamini Kristo unakuwa wa tofauti. Kitendo cha kufika mahali, anga linajua kwamba mtu fulani amefika hapa. Ardhi inajua kwamba fulani amefika hapa. Watu wanajua kwamba kuna mtu wa tofauti ameingia eneo hili, kwa sababu unakuwa una mamlaka na nguvu za tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana ndugu zangu mliopita kwenye hii live. Mungu awabariki sana na neema ya Kristo isiwapungukie. Upendo wa Kristo upitao upendo wote upate kuwa pamoja nanyi siku zote za maisha yenu. Neema ya Kristo na nguvu iliyopo katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti vikambatane nanyi siku zote za maisha yenu. Asiwepo wa kuwanyanyasa wala kuwatesa. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, damu ipitayo damu zote, ikawalinde kokote mliko, mkijua au msipojua. Kwa sababu tu mmepita kwenye hii live, neema ya Kristo isiwapungukie. Na ninawaalika tena, tutaendelea kuwepo live mara kwa mara. Ingawa nipo kwenye introduction tu kwa hizi siku mbili tatu, kwa sababu naweka mitambo yangu sawa. Alafu baada hapo sasa ndo tutaanza kuingia kwenye somo letu rasmi la tunajifunza kwa Yesu kwamba Yesu aliishije na Yesu anataka sisi tuishije ili tuweze kutimiza vigezo na masharti vya kuwa Mkristo na tuweze kupata neema na matokeo yale ya Ukristo wetu. Tusiishi kwa mazoea, tusilichafue neno la Kristo, tusichafue kanisa, tusichafue neno la Kristo, tusichafue jina la Kristo. Tusiwazuie, kubwa zaidi, tusiwazuie watu wengine wakaukosa ufalme wa Mungu kwa sababu yetu. Kwa sababu tusipokuwa makini sisi ambao tupo kwenye hii njia, tunaweza tukawa ni sababisho kubwa sana la watu kuto kumwamini Kristo tena. Kwa sababu wanaona maisha ambayo yapo kwamba anajiona yeye ambaye hata yuko nje labda anaweza akawa na unafuu kuliko ambaye yuko ndani, kwa sababu sisi tulioko ndani hatujitambui na hatujielewi. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba kwa leo tuishie hapa kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Nitamshukuru Mungu kidogo, lakini kabla sijatoka nisitoke bila kusoma neno hata kidogo. Jana tulisoma Mathayo 6, leo tutasoma Mathayo 7. Nilikumbushana kwamba tutakuwa tunasoma maandiko kidogo kidogo. Hilo moja ambalo utakuwa uko umelidonyoa, hilo hilo lifanyie kazi. Mathayo 7. Na tunaanza mstari wa kwanza. Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe. Itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukiona kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haya ndio mafundisho aliyokuwa anawafundisha Yesu. Hapa alikuwa anamaanisha mambo mengi sana. Usianze kumhukumu mtu tu moja kwa moja. Usianze kumhukumu tu mtu hivi. Anasema kwamba mbona unapenda kuona mabaya ya mwingine wakati we mwenyewe ya kwako bado hujayaangalia. Ndio mafundisho tunayotakiwa kujifunza haya. Yesu aliishije? Aliwafundisha nini wanafunzi wake? Lakini unakuta sio leo hii sisi wenyewe waamini tulioko makanisani tunavunjana mioyo sana. Yaani mtu kwa sababu tu kakosea kitu kidogo, basi kanisa zima litamsema vibaya na kumtenga, waamini wote watakuwa hivi. Inakuwa mtu anakuwa anavunjika moyo, tunamfungia mtu mlango wa mbinguni. Kwa hiyo ni mafundisho ambayo ni kama ukiona hivi unaweza kuona kama unafanya kazi ndogo, kumbe unashirikiana sana na shetani kuharibu watu wakose na kusababisha watu wakose ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima unakuwa makini navyo sana. Hakuna kitu kidogo kwenye neno la Mungu. Hakuna kitu kidogo. Yaani mimi napenda ninaposoma neno nichukue kila kitu katika matendo. Yaani nichukue kila kitu katika matendo kwamba aha, kumbe unajua hata kama nimesikia kwamba fulani amefanya hivi, nisikurupuke kwanza yeye fulani amefanya hivi. Yaani nakuwa na mimi nimeingia kwenye ule mtego, halafu nisipokaa sawa naweza nikaiua ile roho.
Maana yake tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Umuui kwa kumuua kwa ulimwengu wa mwili. Ila unamuua ulimwengu wa roho kwa sababu atavunjika moyo yule mtu, atakata tamaa ya safari yule mtu, atakata tamaa ya kumwamini Mungu yule mtu, na wewe unakuwa ni sababu pia. Bwana Yesu apewe sifa. Hicho ndio kitu ambacho inabidi kuwa makini sana. Tusome neno, tuwe tunakwepa vitu vingi sana ambavyo si vya msingi kwenye maisha. Sio vya msingi, tukwepe yani, tukwepe mdomo mdomo kufungua fungua sana, achana nao. Makundi makundi sana, achana nayo. Marafiki wengi ni kwa uangamivu wako we mwenyewe. Ukijiuliza unatafuta nini kwa hao, mtakaa tu fulani amefanya, fulani ameenda, kimeenda kimebinuka, inakupotezea muda. Kwanza inakutia unajisi we mwenyewe. Especially mimi naongea na watu walioamini, watu ambao wanamwamini Kristo, wameamua kumuishia Kristo. Achana na marafiki rafiki makundi ajabu ajabu ambayo yatakusababishia mwanzo kusengenya mtu, mwanzo kumuumiza mtu moyo, mwanzo kumlalua mtu. Yeye ametoka alikotoka na safari yake na shida zake, amekuja kanisani apate pumziko, apate faraja, apate upendo, aone ule upendo wa Kristo. Maana hujui alikotoka moyoni mwake ana maumivu gani, ana changamoto gani. Amekuja kwa Kristo apate unafuu. Unaanza hey, yule hata muda wa sadaka ukifika hata atuage hata 100. Wewe unajua wewe ndio unayehusika. Yaani kuna vitu vingine ndo hivi, yani kwamba usihukumu. Wewe umjui mtu moyoni mwake ana shida gani, ana kitu gani, ana changamoto gani. Usihukumu, yani tujitahidi, yani tunapokuwa kwenye maisha hata ya maisha ya uhalisia, tujitahidi sana kukwepa vitu ambavyo havina maana, havina msingi, havina nini. Tusiue roho za watu ambazo hazina, yani hazina hatia yani. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 6 anasema msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yenu wakageuka na kuwalalua. Hii hapa mimi ndo nimemuelewa vizuri zaidi. Hii inatuhusu sisi sana ambao tunapenda sana kuongea habari za Yesu. Sasa unakutana na mtu ambaye yani yeye hajawahi kutaka wala kuwaza habari za mambo ya Mungu. Halafu unaenda kumuelezea habari za huyo Yesu, mara sijui aanze kufanya vile kukunenea vibaya. No, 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 no. Akitaka habari za Yesu it's okay, asipotaka it's okay. Kwa sababu Yesu ndo aliyekufa msalabani, atampa neema kwa wakati wake. Kwa hiyo sio kila mtu tu unaweza ukaenda kuanza tu kumuelezea tu vitu ambavyo hii ni lulu, ni lulu, ni vitu vya thamani. Ndio maana hata Yesu mwenyewe hakuenda kwa Wasamaria, alienda kwa alikuwa anachagua mahali kwa kwenda. Hakuwa anaendaenda tu. Hakuwa anaendaenda tu, kwa sababu mwisho wa siku itakuwa badala ya kuhubiri injili utaamsha magomvi ambayo hayapo. Mtu akija kama vile yule mwanamke aliyesema hata mbwa hula makombo mezani pa bwana wake, basi unamwambia imani yako imekuokoa. Anakaribishwa kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukija namba 7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kumbe hapa Yesu anatuambia tuombe, tusiishi tu, tumuonyeshe kwamba hatuwezi bila yeye, tumuonyeshe kwamba hatuwezi bila msaada wake. Tuombe, tuombe. Yaani wewe omba, unajua mtu mwingine anakuambia, "Hey, yani wewe unamwomba Mungu hata hili, mbona hili dogo?" Yeye amesema ombeni lolote mtapewa. Hilo wewe unaloliona dogo, hilo unaloliona dogo. Kwanza kwa mfano kwangu mimi sina dogo wala kubwa. Mimi yote Yesu ndo mshauri wangu, ndo babangu, ndo rafiki yangu, ndo kila kitu. Mimi chochote ninaanza kujadiliana naye yeye. Kiwe cha maana, kiwe hakina maana, kiwe unakiona kina akili, hakina akili. Maana yake ni nini? Yaani anataka kusubmit. Usubmit, yani unyenyekee, umuonyeshe kwamba yani wewe unaomba. Sasa sio kwa sababu tu mtu mpaka eti kwamba uwe una shida fulani ndo basi ndo anakuja baba nini, baba katika jina la Yesu ninaomba hivi. No, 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 no. Maombi ni kama connection tu, yani kama communication tuseme kati ya mtu na Mungu. Umeona? Kwa hiyo na Mungu anafurahi sana wakati mwingine anapoona upo kwenye maombi, hata kama umefunga, afu unamshukuru tu kwa mema mengi aliyokutendea, kwa mema mengi ambayo yani unaona kabisa wewe mwenyewe ni neema tu. Kwa hiyo yani kuomba sio lazima kwamba uwe una shida tu, au kuomba sio kwenye shida tu.
Pia kuomba, tujue kwamba tunapomuomba Mungu kwamba yeye ni njia mojawapo sisi ya mawasiliano sisi na Mungu, na kwamba kila ombaye atapokea. Na hata kama ikiwa una shida, yani unaambiwa we uombe, tena uombe kwa bidii. Anakuambia we omba tu, hata haijalishi kwamba yani we omba tu. Anakuambia je, mtu akiomba samaki kama mtu mwanadamu tu wa kawaida mwanae kuomba samaki atampa nyoka? Jibu ni sio. Sasa kama sisi tulio waovu tunaweza kutenda walio mema kwa watoto wetu, basi Mungu je, yeye si zaidi ya hayo? Naomba tuishie hapa ndugu zetu. Nawapenda sana ndugu zangu katika Kristo Yesu. Nyinyi ni ndugu zangu, ni rafiki zangu, ni familia yangu. Mtu anayemwamini Kristo, mimi ni familia yangu. Mtu anayempenda Kristo, mimi ni ndugu yangu. Mtu anayemtii Kristo, mimi ni rafiki yangu. Awe ananijua, awe hanijui, kwa sababu yupo kwenye ufalme wa baba yangu. Maana yake mimi naitenda kazi ambayo baba yangu alikuja, aliacha enzi na mamlaka akaja duniani, akamwaga damu, akafa msalabani kwa ajili ya huyu mwanadamu. Huyu mwanadamu kwangu ni wa thamani sana, kama vile ambavyo alikuwa wa thamani kwa baba yangu, kwa sababu amenituma kwa lengo maalum na kwa kusudi maalum, kama vile hata yeye alivyokuwa ametumwa kwa lengo maalum na kusudi maalum. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Tukianza rasmi somo letu, nitakuwa ninaweka namba hapo. Zitakuwa zinapita namba mbalimbali kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya hivi. Kwa sababu tu, yani tupo kwenye ufalme ambao tunatiana moyo. Tupo kwa Yesu. Yesu ni bouncer. Yesu ni mbabe. Hatuna haja kukaa tunaonewa tu bila sababu. Kuna vitu vingine tunaonewa kwa kukosa tu maarifa, kwa kutokuelewa tu. Yaani kuna kitu kingine ni kwa kukikemea tu, ni kwa kukiambia tu kwamba hiki kitu sitaki. Unaamka tu asubuhi unasema sitaki hiki, sitaki hiki, sitaki hivi. Basi mambo yanaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaona muda wangu unaenda mbio sana. Tunaenda ku end live sasa. Naomba nimshukuru Mungu kwa dakika chache hizi zilizobaki. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu kwa wema wako na fadhili zako na mamlaka yako. Baba, ninakutukuza na lihimidi jina lako Mungu wangu kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Baba, ninaomba Mungu wangu ili neno nilolipanda kwenye maisha ya watoto wako likawe ni mbegu, Mungu wetu na Baba yetu, likaendelee kumea na kukua katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kila mtu alipo akapate kujitambua kwamba Ukristo sio dini, Ukristo ni kuishi kama Kristo anavyosema. Ukristo ni kumfuata Kristo, Ukristo ni kumtii Kristo. Ndio kunanifanya mimi niwe Mkristo, ndio kunanifanya mimi niwe wa Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, naomba neema yako ya Roho Mtakatifu isitupungukie. Roho Mtakatifu kawe nasi siku zote za maisha yetu, usitupungukie hata kwa sekunde moja. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, bariki kila kitu chetu tunachokifanya, bariki kazi zetu, bariki biashara zetu, bariki watoto wetu, tunza familia zetu, na wafunika watu wote hata waliosikia neno lako na familia zetu zote kwa ujumla, kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Majeshi ya malaika wa vita yenye mapanga yenye makali kuwili yanayozunguka pande zote akapate kuwalinda, kuwatetea na kuwapigania. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru. Amen.